Yes, bana ni GNako, our city's finest leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Wengi wetu tunafahamu kwamba macomedians sasa hivi kutoka A-Town City, macomedians kutoka Arusha wanajitahidi sana kuchekesha watu all over Tanzania na wanafanikiwa. Basically kwanza ni kupitia lafudhi yao, lakini pia ni kupitia vituko vyao ambavyo ni vipya kabisa kwenye comedy na watu wana appreciate. So we gotta give a shout out kwa comedians wote ambao wanajituma sana kutoka A-Town City. GNako amezungumza baada ya kuulizwa kama hawa macomedians wanaweza wakaja na kuwafunika wasanii wa muziki wa hip hop kutoka Arusha, haswa weusi. Hii ndio lilikuwa jibu la GNako.
Utachagua furaha moyoni, awe Phoenix ya machozi auoni. Na haya si matusi nguoni, utakubali lile njia ama ukashike ugoni. Unatoa mtoto naye anatoa, inakuwa mchezo wa kutoa.
Kumekuwa kuna vitu vingi sana vile vya kuzungumzwa, yani kwamba tumesikia kwamba sasa hivi ama tumeona kwamba hapana. Unajua kuna vitu vingi vinatokea kwa wakati mmoja. Umeona comedy inatokea, mziki unatokea. Hauwezi kusema mziki wa Arusha kwamba umepotea ama labda wasanii wa Arusha wamepotea kwa sababu comedy imetokea. Na ukijaribu kuangalia kwa upande wa comedy, I think comedian ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa upande wa Arusha ni Beneficial. Na ukirudi kwenye upande wa mziki, Weusi tu tayari na wanamziki kama watano ambao wanafanya vizuri. Chilambale, kina Dogo Janja, kina V Money, unaelewa, kina JCB. Wako wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. So ukijaribu kucompare inakuwa sio sahihi kwa sababu kwanza hata hivyo vitu vyote viwili vinatakiwa vishine kwa wakati mmoja.
Sasa hivi Chali Ara inateka zaidi kuliko weusi.
Unazungumzia Chali Ara, unamzungumzia Beneficial.
Lakini kuna zaidi ya wakomedia kama wanne wanafanya vizuri. Kuna mdada mmoja ambaye sijui anatumia jina gani, Katarina, kuna mwingine tena, na kuna kadogo kamoja hivi kana kama miaka 10 mingapi hivi kale,
Katarina. Ukafahamu vizuri eti? Sisi tuna stand up comedy ambayo tunaifanya Arusha ambayo ina contain na burudani pia ambayo inaitwa Simama Live Show.
ambayo ni ya weusi.
Ni ya Weusi, yes, ambayo tunashirikiana na kina Beneficial pamoja na comedians wengine. Na tumeshafanya shows kama mbili Arusha na zimekuwa zina mwitikio mkubwa. Hopefully pia mwezi huu tunaweza tukafanya nyingine. Kwa hivyo tunashirikiana kwa karibu kuona kwamba tunanyanyua tasnia ya comedy pamoja na mziki, lakini vile vile tunanyanyua vipaji vya Arusha pia kwa ujumla.
Lakini weusi wameanza kumtumia Beneficial baada ya yeye kuwa Chali Ara.
Kama nilivyokuambia kwamba tunafanya kazi kwa karibu.
Lakini baada ya yeye kupata jina lake,
Of course sio kitu kibaya.
hamkumuona au hamkuwaza before kwamba mnaweza mkafanya comedy kabla ya yeye kujiintroduce kwamba anaweza?
Of course we need to see you ndo tuanze kufanya kazi.
So akitokea mwingine anafanya kingine mnahama kule.
Unajua kinachotokea ni kwamba unapomwona mtu anafanya kitu kizuri na kuungana naye kufanya vitu vikubwa zaidi vizuri, it's not a bad thing.
Hiyo sio kwamba mna hofu kwamba mnapitwa wazee.
Haitakiwi kuchukuliwa hivyo kwenye industry.
Kwa nini msifanye tamasha lenu wenyewe kama weusi?
Kwa namna ambavyo inavyotakiwa kuwa siku zote kwenye burudani, tutaendelea kusisitiza. Wakati mwingine watu wanafanya kama masiara, lakini hivi vitu bana vinatakiwa tu viwepo. Yaani kusiwe kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba hiki kinamzidi huyu msanii, huyu anamzidi mwingine, huyu msanii. Kila mtu inabidi apewe nafasi kwa nafasi yake kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Hautakiwi kuwa negative, unatakiwa kuwa positive.
Kwa nini msisi
Usione kama kuna aina yoyote ile ya, sioni kama kuna aina yoyote ya kuleta labda negative kwa kitu ambacho sisi tunakifanya. Especially tunanyanyua vipaji vingine kutoka Arusha viendelee kushine.
na nyinyi muendelee kubaki pale, msije mkapitwa.
Sisi hatutakiwi kwenda popote.
Msije mkapitwa.
Sisi tunatakiwa tuendelee kushine na kuendelea kufanya vizuri kwenye biashara ya muziki.
Hamko tayari kuona kuna watu wanafanya vizuri zaidi ya weusi kutoka Arusha?
Kwa nini wasiwepo?
Mnawaminya babu, mnawavuta.
Sio kweli.
Mnaminyia hapa, mnaambia wewe weusi njoo tuna tamasha Arusha.
Sio kweli.
Akitaka kufanya hivi njoo bwana hapa, akifika pale mnampa principle zenu.
Haijawahi kutokea hivyo.
Mama mi sipendi panda milima Kito. Mama mi napenda shuka milima Kito. Mama mi sipendi panda milima Kito. Mama mi napenda shuka Kitonga. Ki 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 Kitonga. Ki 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 Kitonga. Ki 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 Kitonga. Ki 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 ki.
Yes, bana, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo naanza na Chris Brown.
When I drink from your water, give me a cup. I ain't just wanna sip. I'm tryna steal your love. I'm guilty of it.
Of course ni miongoni mwa wasanii wa R&B watukutu watundu sana, azini wahuni ambao hawajawahi kutokea duniani ni Chris Brown. Amekuwa na mashtaka mengi sana ambayo anabidi ajibu sehemu tofauti kwenye miji tofauti nchini Marekani. Well, hili ambalo lilikuwa linamkabili huko Florida kwa sasa limeisha, unaweza nikasema limepita baada ya jaji kutupilia mbali kesi hiyo akidai kwamba hapakuwa na ushahidi wa kutosha wa kuendelea kuisikiliza kesi hiyo. Basically ni kesi ambayo ilikuwa inamtuhumu Chris Brown kumpiga ngumi ya uso mwandishi wa habari na mpiga picha wa picha za udaku huko mjini Florida mwaka 2017. Ni kesi ambayo imeenda kwa zaidi ya miaka miwili inasikilizwa, huku mpiga picha huyo akitaka kulipwa kiasi fulani ili kuipotezea hiyo kesi, lakini mawakili wa Chris Brown walikuwa na imani kwamba kesi hii itakuja kutupwa mbali kwa sababu tu hapakuwa na ushahidi wa kutosha, hapakuwa na video, hapakuwa na mashahidi ambao walimuona Chris Brown akimpiga mpiga picha huyo. Mwisho wa siku imekuja kuwa true. Jaji amesema kwamba hawezi kaendelea na hiyo kesi kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha.